Niwakaribishe katika episodi ya 275. Baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 274, basi twende sambamba tuzidi kupata burudani safi kabisa ya burudani wanaita Faltu. 275 hii hapa, hebu twende sambamba. Kumbuka tuliishia hapa eh?
Rocky,
Rocky, nimekuletea nguo.
पहले कुछ कपड़े लाया हूँ। Rocky,
Rocky.
इतनी भी क्या गहरी नींद में सोया है कि दरवाजा खटखटाने के बाद।
Sasa huyu ni maana kalala usingizi gani saizi mapema kiasi hichi afungue mlango?
अगर किसी ने खटखटा दिया तो सारी पोल खुल जाएगी कि मैं इतनी रात को अपने कमरे में क्यों ना हूँ। चलो जल्दी।
Sasa binti anaomba apelekwe haraka iwezekanavyo kabla mambo hajaharibika kule, maana mlango unaweza kagongwa, asifungue mlango kaleta shida.
नहीं क्या उससे नॉक कर,
Vipi tena kuna shida? Sema nagonga mlango sana lakini haufunguliwi, sasa sielewi shida nini.
कहीं बीमार ना हो गया।
Huyu atakuwa hajaugua kweli huyu?
देख
Akaambia subiri kwanza.
चार अंदर से कुंडी लगी हुई है,
Sasa unaona pamefungwa kwa ndani.
दरवाजा तोड़ दे।
Tuvunje mlango.
ऐसे क्या दिख रहा है?
Sasa unanishangaa nini?
पास बेटर ऑप्शन है नहीं ना?
Kuna option nyingine yoyote zaidi ya hiyo? Hamna.
Count of 3
Haya, 1 2 3 twende.
2 3।
Wakavunja mlango wakazama ndani mazima baba. Si hamna mtu sasa.
यहाँ तो कोई भी नहीं है।
Mbona hamna mtu?
दरवाजा अंदर से कैसे लॉक हो सकता है?
Sasa kama hamna mtu, inawezekaje mlango kafungwa kwa nje?
भाई खिड़की खुली हुई है, यहां से तो नहीं निकल गया?
Kaka
अरे सेठ, जब दरवाजा है तो खिड़की से क्यों जाएगा?
anasema dirisha mbona liko wazi? Au labda ametoka.
बंद है।
Anasema mlango umefungwa, dirisha liko wazi. Kwa hiyo mtu anaweza kafunga mlango na dirisha likaa liko wazi.
ओए,
We,
तू यहाँ कैसे आया?
wewe umefikaje hapa?
Bathroom से आया।
Nilikuwa bafuni, nimefikaje hapa? Yaani mnafanya nini hapa kwanza?
तो अंदर कैसे आए? Sit Sit, हम लोग अंदर कैसे आए?
Ndani umeingiaje Sid? Ndani kaingiaje kaka?
मैं क्यों बताऊं?
Kwa nini mimi nikwambie?
मैं बोला दरवाजा तोड़ने के लिए।
Wewe simama tuvunje mlango.
वाह, उन्होंने दरवाजा तोड़ दिया।
Vizuri. Mmevunja mlango. Kwa nini?
और करता मैं, पता है
Kwa sababu tunagonga mlango muda wote.
दरवाजे दी मैंने,
Alafu ufungue mlango, napaza sauti ufungue mlango. Sasa mimi ningefanyaje? Mimi nikajua labda unaumwa.
तुझे कुछ होना गया हो तब Hospital से भी आया था ना,
Hamna kitu, vipi hali yako, uko poa?
तो मतलब दरवाजा तोड़ दोगे? हाँ।
Ndio maana mkavunja mlango, si ndio?
पर तुझे भी तो जवाब देना चाहिए था।
Mbona unipi jibu sasa mimi nakuuliza?
और इतनी देर बाथरूम में कौन लगाता है?
Na huko bafuni ulikuwa unafanya nini ndoto?
Bajrang Bali, चैन से
He bachira hapa chini. Mbona maswali yanakuwa mengi mpaka nataka kuumiza kichwa jamani? Mtu kwenda bafuni kuna shida?
काम करो, मेरा जो बोरिया बिस्तर और गद्दा है ना वो किचन में डाल दो। आंखों के सामने रहूंगा, कम से कम घर के दरवाजे तो सलामत रहेंगे।
बोल दिया ना sorry.
Haya, samani si tumeshakwambia au?
कुछ लाया था तेरे लिए,
Nilikuletea nguo.
ये सब मेरे कपड़े हैं, मैंने
Hizi ni nguo zangu za zamani hizi.
मेरे फेवरेट्स हुआ करते,
Lakini ni nguo ambazo mimi nilikuwa nazipenda sana.
तो रख लेना।
Sasa nataka nikupe wewe.
Sio तो बहुत पुराने हो गए थे।
Okay, asante. Haya, nashukuru sana.
अब देख के रहे हो,
Sasa mnashangaa nini simuende?
सोने दो मुझे, बहुत नींद आ रही है।
Nendeni, mimi nina usingizi, nimechoka, nataka nilale.
Good night.
Tunakujua vizuri sana. Haya, usiku mwema. Haya, sasa Jumba akajiuliza. Huyu,
हे माता रानी, रोज की भागदौड़ से ना मैं जरूर एक दिन दिल की मरीज बन जाऊंगी।
he Mungu wangu. Yaani kukimbia kwangu kote, lakini nashukuru Mungu nimerudi mapema. Sasa kama ningekamatwa hapa ingekuwaje? Sasa jicho lake anatazama nguo za Ayan. Ni mwanaume ambaye anampenda kuliko chochote. Alafu leo anapatiwa zawadi ya kile ambacho anachokipenda.
पागल मत बन फालतू। तू इस घर में सिर्फ एक मकसद से आई है और उससे ज्यादा कुछ नहीं।
Binti anasema hebu niache uchizi Faltu.
बस सच उगलवा
Yaani swala ni kwamba ni kutafuta ushahidi kuhusu mambo yangu, maswala ya kufurahia nguo za kupewa na kitu gani, nini niache uchizi.
दूंगी।
Haya, kumekucha asubuhi na mapema kumeshapambazuka.
मैंने तो किसी को यहाँ नहीं भेजा।
Sasa huku huyu nesi ambaye inasemekana kwamba alisafiri, sasa anakuja anasema kwamba mimi sijamwagiza mtu wote aje hapa.
वो दो नहीं भेजा तो
Anasema kama hujamwagiza mtu wote, kuna watu wamekuja hapa na wamekuja kunihudumia, wameniletea pombe kama kawaida.
सपना देखा होगा।
Wewe utakuwa unaota ndoto wewe.
तो मैं आए थे।
Mimi sijamwagiza mtu wote.
चल रहा है।
Na nilivyoondoka nimekuacha na chupa mbili za pombe na ndio hizo hizo. Sasa mimi nimekuja saa ngapi?
Hamna.
हम नहीं हुआ है।
Lazima kutakuwa kuna mtu alikuja hapa, sio bure.
मैं यहीं पर
Huwezi kuniambia eti kwamba eti ni pombe na eti sasa hajatuma mtu aje hapa.
नहीं भेजा।
Na walikuja kunihudumia hapa ni kina nani?
वो लोग क्यों आए थे?
Na kwa nini amekuja? Dakika zile zile Faltune huyu hapa ameingia. Yuko na jamaa yake. Si akawaona.
कौन हो तुम लोग?
Nyinyi ni kina nani?
मुझे नर्स ने अभी बताया तुम लोगों को यहाँ पर।
Nesi ameniambia sasa hivi ya kwamba hajaagiza mtu kuja hapa. Nyinyi ni kina nani?
कल रात तो तुमने अपने सारे गुनाह अपने मुंह से कबूल किए।
Anasema usiku wa jana makosa yote uliyowahi kuyatenda umetamka mwenyewe kwa mdomo wako.
कितने सारे पैसे मिले मुझे। कुछ लोगों को पसंद नहीं था फालतू का क्रिकेट खेलना, तो मैंने उनसे पैसे ले लिए और फालतू का क्रिकेट करियर बर्बाद कर दिया।
Umeona? Huu ndio ushahidi ambao uliuzungumza siku ya jana usiku wewe.
अब मेरी बात ध्यान से सुनो,
Sasa naomba unisikilize kwa makini.
या तो मुझे बता दो कि तुमने ये सब किसके कहने,
Unaweza ukaniambia aliyekuagiza ni nani ufanye haya yote?
या फिर अपनी जिंदगी बर्बाद।
Au nikuharibie maisha yako na wewe nikupeleke jela?
जब सारे मीडिया वाले
Maana hili jambo tayari naweza nikaliposti media zote.
चलवाई थी उसकी,
Hauna mahala pa kukwepa.
तुम जाए ना,
Wewe ni nani? Na kwa nini unafanya haya yote? Hebu nishikie kwanza hii simu.
यही समझ लो।
Unataka kunijua mimi ni nani? Hujaelewa mpaka sasa? Akatoa kwanza ile miwani nikamatie baba. Akatoa kwanza na ile ndevu. Umenisoma mpaka hapa au bado? Umeona bado haujaona? Haya. Faltu.
तू से
Faltu Singh.
तो बताइए विशाल जी, आते हैं आप
Haya, niambie Vishalji. Nini ambacho kinachoendelea? Aliyekuagiza unifanyie haya yote ni nani? Tafadhali niambie, usiogope.
नाम,
Niambie haraka iwezekanavyo. Taja jina la mtu aliyekuagiza.
इज्जत और आगे का भविष्य सब गंवाना चाहते हैं।
Niambie.
आज मैं यहाँ सिर्फ सच और सच सुनने
Kilichonileta mimi hapa ni kutaka kujua ukweli na nataka nisikie ukweli kutoka kwako.
मैंने मारी जिंदगी बर्बाद
Hebu niambie, la sivyo nitakuharibia maisha yako faster.
देखो तुम जैसा कहोगी मैं वैसा करूंगा,
Anasema angalia, utakachoniambia mimi nifanye, mimi nitafanya vile vile.
बताऊंगा,
Nitakueleza ukweli.
पर please ये वीडियो किसी को मत भेज देना।
Lakini please, hiyo video naomba usije ukaituma mahala popote.
फालतू ये सब मैंने सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए किया था,
Na nimefanya yote Faltu kwa sababu ya fedha tu na hakuna kingine.
वरना तुम खुद सोचो दुश्मनी
Hicho unachowaza, mimi sina uadui wako, uadui hivyo.
तुम्हें कनिका आंटी ने दिए थे।
Bila shaka ni Kanika tu amekupa pesa.
बोलो,
Sema.
नहीं।
Hapana.
Kanika ma'am नहीं, तुम्हारा करियर बर्बाद करने वाला इंसान अयान मित्तल है।
Hakanika mama, hapana. Anasema mtu ambaye amesababisha haya yote mpaka ni kuharibia kazi yako ni Ayani Mittal. Ayani.
तुम्हें सबको ये बताना है कि ये सब तुमसे किसी और ने नहीं बल्कि आयान मित्तल लेकर।
Sasa kumbe alishapangwa na mama muda mrefu na akaambiwa kama muongo.
झूठ है।
Tena muongo mkubwa wewe.
देखो सच बोल दो वरना एक बटन दबाकर
Hebu naomba zungumza ukweli, sema hivi nitaituma haraka iwezekanavyo.
फालतू मेरा सारा करियर सारा तुम्हें
Anasema Faltu, kazi yangu kila kitu kilichokuwa cha kwangu chote mimi najua.
झूठ बोल सकता।
Sasa niongee uongo kwa sababu gani?
Kanika मैम तो सिर्फ help कर रही थी,
Kanika mama yeye alikuwa ananisaidia tu.
बाकी तुम्हारा क्रिकेट का करियर खत्म कर,
Lakini aliyekuharibia kazi yako ya cricket ni Ayani.
इसीलिए तो वो मेरे को यहाँ पर लेकर आया था,
Na ndio maana yeye ndio alonileta hapa.
वरना खुद सोचो मैं जानता भी नहीं था।
Hebu fikiria. Sasa unashindwa kwa...
पास कर रहे हो तुम।
Hebu acha kuongea upumbavu wewe. Unadhani mimi sikuelewi?
ये वही तुम्हारे को क्रिकेट खेलना सिखा रहे थे।
Unamchezea mchezo wale unacheza katika mchezo wa cricket, si ndio?
जब आता था
Akaba mimi ninachokuambia Faltu. Mimi anakuambia ukweli kabisa. Alonileta hapa mimi ni Ayani na wala sio mtu mwingine.
सिद्धि की
छह लोगों से एक ही बनती है। हमारी जिंदगी में दखल अंदाजी करना बंद कर दो।
Anakumbuka maneno ambayo aliyazungumza na Ayani.
हमारी छोरी का पीछा छोड़ दो, उसकी जिंदगी और जाओ।
Yote haya anayakumbuka. I say.
फिर उसका एक्सीडेंट हो गया,
Akamweleza kila kitu kuhusu masuala ya ajali nini na nini, kampanga mwanzo mpaka mwisho.
दिखाया कि कैसे तुमने उसका इस्तेमाल करके उसको फेंक दिया,
वो अयान मित्तल से इतनी मुश्किल से पीछा छुड़ाया ना मैंने, वो तो चिपक ही गया था।
उसका ईगो हर्ट हो गया।
Jomba anamwambia yote aliyotokea juu yake.
को
Basi alishikwa na hasira na ndo maana akaamua kuniambia nifanye hicho kitu.
जा सकते हैं।
Kwa hiyo sasa ninachotaka kukwambia ni kwamba pesa zimetumwa na Ayan.
लेकिन मैं थारी बात कैसे मान लूं?
है तो हो ही नंबर एक के मक्कार।
Sasa wewe unahisi kwa kunieleza maneno yako yote basi labda mimi nitakuamini?
तुम मेरी बात पे बिल्कुल भी विश्वास
Vigumu sana kuniamini wewe.
पर मेरे पास एक सबूत है।
Lakini na ushahidi mimi wa kukuonyesha kwamba nani amefanya hayo yote. Subiri nikuonyeshe.
Bank का मैसेज है।
Angalia pesa toka benki, na huu ni ujumbe kutoka benki. Angalia message ya nani? Soma jina nani katuma hapo. Hii ni episode ya 475. Pesa imetumwa na akaunti ya Ayan Mittal. Wanasema acha inyeshe tujue wapi panapovuja. Episodi 276 hii hapa, twende sambamba.
तुमसे किसी को नहीं छीनने दूंगा। मैं बनाऊंगा तुम्हें।